Mradi ulikuja wa maji. Mradi wa maji ulikuja na mwenge. Ule mradi ulipokuja na mwenge, kuna birika zilikuwa zimepotea kama 7.
Kilichotokea ni kwamba baada ya mradi kukamilika, waliomba kuongezewa vituo vitatu ambao RUWASA ilikubali kwamba itachukua hilo kulifanyia kazi kuongeza vituo vitatu. Na baada ya kufanya utafiti ikaonekana kwamba inataka shilingi milioni 45 wanaosema wao imeibiwa au imeliwa.
RUWASA inaisaidia kuisimamia jamii kuandaa kamati yake yenyewe ambayo ndio itahusika katika kusimamia mradi kwa kuzingatia taratibu. Na huo ni mojawapo ya mfumo mzuri wa kumsimamia wakala iwapo itafikia mradi utafikia sifa hiyo ya kuwa na wakala. Mfano sasa hivi ukiangalia kwa haraka haraka malipo anayotoa wakala 1,500,000 wakati wa kiangazi na 800,000 wakati wa masika. Ukipiga hesabu ni vitu viwili tofauti. Ukiangalia kwa hesabu ambazo mngekuwa na chombo chenu cha jamii kinachomsimamia kwa kuzingatia mfumo mzuri, wakala ana makusanyo yake kwa hesabu ambazo tumefanya, makusanyo yake akitoa matumizi na kila kitu anabaki na milioni 5 kwa mwezi, wakati nyie anawapa 1,500,000. Ni kitu ambacho kiko kinyume kabisa na utaratibu. Ndio maana tunapenda tutengeneze chombo kutoka katikati yenu ambacho kitaweza kusimamia mradi, mapato yakawa makubwa kuliko mnavyoona sasa.